Bwana Yesu asifiwe. Sema sasa, kama ndio hivyo, na wewe uko hai kabisa kiroho, una Kristo Yesu, Ijumatano utahubiri. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa ukitaka kuelewa hili jambo ni hatari. Bwana asifiwe. Utasikia kwamba sasa hivi sasa nizamu ya wanakwaya wanaimba, wanaimba, wanamaliza kuimba, unasikia sasa hivi nizamu ya mzee wa kanisa anasimama anatangaza. Utasikia sasa mzee wa kanisa, mchungaji karibu. Sasa mchungaji utaendelea na mambo yote, na yeye anasimama sasa. Mungu wa mbinguni anatoa maelekezo yake, anasema sasa leo ni Mungu anatuhudumia kupitia mtumishi fulani. Uko mbali, umeshasafiri sasa, akakaribishwa sasa, karibu, beba sasa vitabu unaleta mpaka hapa. Bwana asifiwe. Tutasoma kutoka katika kitabu cha Yohana ile sura ya 5 mstari wa 15. Neno linasema ninyi mmekwisha kuwa safi kama vile nilivyowaambia. Kwa hiyo sasa unajua kuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipokuwa naenda kule, kwanza kule kulikuwa na maajabu mengi. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda anakwambia alitembea, anafika huku, anafika huku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu, nitieni moyo, mbona hamuitikii? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mchungaji, nimeshindwa, njoo uendelee. Kumbe ni kazi. Haya mambo nayowaambia yote yapo na yalitokea. Bwana asifiwe. Na hata hapa yanaweza yakatokea sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunaelewana vizuri? Sasa anapozungumza mtu kuwa hai kama aliye hai katika mwili, ambaye anaweza kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, akaamua kuingia kwenye shughuli zake akafanya kama jinsi shughuli zake zinavyomtaka. Unapokuwa katika Kristo Yesu, maana yake lazima unatakiwa uonyeshe ule uhai ambao amekupa na namna ya thamani yake. Ni lazima ujiingize, yani kwa nguvu kumtaka, ili kusudi aweze kukufunulia mambo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee hichi kitabu hapa. Soma Wakolosai 3:3 mpaka 4. Asifiwe. Kwa maana katika yeye tunaishi, tunakuwa hai. Yaani ametuficha. Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea chini ya uhai wake. Maana yake ukigundua kwamba uhai wako unapatikana katika Kristo Yesu, lazima utembee kwa umakini na kutamani kwamba kila siku aendelee kukufanya kuwa hai, kwa sababu kama ukifa, uhai ukiondoka wa Kristo, maana yake ukabaki ukiwa wewe mwenyewe, lazima kuna hatari ambazo zitokee. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuna hatari zitatokea, lazima kuna mambo atakupata. Na kuwa hai ni kwa kuenenda sawasawa na mapenzi ya Yesu, kwa kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Si umesikia hapa mchungaji anapenda sana kushuhudia huo ushuhuda. Alisema kwamba wakati alipokuwa ameokoka na wiki moja, akakutana na mtu mwenye pepo akamwombea. Pepo likapiga kelele likasema tunatoka. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kwa mchungaji wake akamuuliza, mchungaji, ni kitu gani ambacho kinaweza kulinda nguvu hii isitoke lakini iendelee kukua zaidi? Ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia lazima upende ibada, lazima usome neno la Mungu, lazima uwe mtu unayetii maagizo ya Mungu na maelekezo. Mungu anasema nini?
Katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile 28 anatoa maelekezo ya mtu ambaye akitii atakutana na nini na asipotii atakutana na nini. Kama umeshawahi kusoma na kama hujawahi kusoma, nenda kasome pale. Kuna wakati unatakiwa ufanye vitu ambavyo vinaweza kuhatarisha hata maisha yako, lakini kwa ajili ya kumpendeza Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Huyu Ibrahim tunayemsoma huyu, kwa ajili ya Mungu aliamua kuachana na mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku ile aliyoondoka kwenda kutoa ile sadaka hakurudi, alirudi akiwa ni maiti kwenye jeneza, kwa sababu alijua amemkosea vikubwa sana mke wake, kwamba tumekaa Ibrahim akiwa na miaka 100, mke wake akiwa na miaka 86 ndio alipata mtoto. Huyu mzee yeye amefikisha miaka 100. Halafu itokee eti mwanaume anasema kwamba naenda kumtoa sadaka huyu mtoto, ni Mungu ameniambia. Yaani inaingia akilini kweli? Hivi unaweza kuniambia kabisa kwamba hakuna sauti ambayo inaweza kusema tofauti na ya Mungu? Hivi we mwanaume, hivi kumbe huwa tunatafuta wenda wazimu, tukiangalia huko vichaa tunawaona. Hivi kumbe na mimi naishi na kichaa sielewi. Kumbe we ni mwehu kiasi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kumbe naishi na mpuuzi kwa kiwango cha hivi. Baba, we una miaka 100, mimi na miaka 86 tumepata mtoto. Yaani uende yani napomaanisha kumtoa sadaka maana yake ni kumchinja. Umchinje kwa mikono yako mwenyewe. Umesota kwa kiwango chote hicho. Kama ni kutoa sadaka, kama ni maombi yameombwa, yani umefanya kila njia uhakikishe Mungu anakupa mtoto, alafu ndio hivi. Bwana Yesu asifiwe. Alisema Mungu, naheshimu sana maelekezo yako na ninayatii. Tangu nilipokuamini uliniambia nitoke kwenye nchi yangu niliyozaliwa, nihame, nikahama. Na hapa tena umenipa hii kazi, naondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kasome Biblia mpaka alipofariki. Nilikuwa naangalia kwenye kitabu cha Ufunuo namna ambavyo Mungu anavyotisha. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wa Mungu jinsi unavyotisha. Wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne, namna ambavyo wanamheshimu, namna ambavyo wanamtetemekea, namna ambavyo wanamwogopa, namna ambavyo wanahofu mbele yake. Maandiko yanasema kuanzia asubuhi mpaka jioni, usiku mpaka kesho, wanainama, wanainuka, wanasema wewe ni mtakatifu, uishi milele, unatisha, dunia yote imejaa utukufu wako. Ni nani kama wewe? Wewe ni mkubwa mno, wewe una uwezo mno, sisi ni akina nani? Wanainama, wanainuka, wanafanya hivyo kwa miaka yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anatisha sana, ila namna tulivyomchukulia na namna tunavyotaka kuishi ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuyashike mafundisho ambayo yanaweza yakatufanya kuwa hai, na ule uhai ambao tumeubeba uonekane unazaa matunda ndani. Jamani, kuja tu hapa kanisani haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Kuja kuabudu ibada ya Jumatano na Ijumaa na Jumapili mpaka jioni haitoshi. Ili kuelewa kwamba hizi ibada zina kazi, Lakini kuna watu ambao wanapata hasara kwenye hizi ibada kwa sababu wanatumia muda mrefu kuupoteza kwenye ibada. Ni ule uhai walionao hauongezeki. Bwana Yesu asifiwe. Lengo sio kuja kukaa tu kwenye kiti. We soma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 8. Mwangalie yule muhasibu, yule waziri wa fedha wa nchi fulani ya yule mama. Mungu kwa kumhurumia sana, usifanye mpaka akifikie kiwango hicho cha huruma kwa Mungu kwako. Yaani unaonekana ni mtu usiyeelewa sana, lakini kwa bidii ya yule bwana Mungu akaamua amhurumie. Akamwandaa Filipo, akamwambia Filipo, nenda katika njia fulani, kuna mheshimiwa mmoja atakuwa anapita kwenye gari yake ya kifahari na atakuwa anasoma kitabu, msemeshe hayo maandiko unayoyasoma hivi unayaelewa? Asema sasa nitafanyaje? Utakapomuuliza swali, lile jibu atakalokujibu ndio utaanzia pale pale. Filipo akaenda, alivyoiona ile gari na pita ya kifahari akajua ndio huyu. Akasema, mheshimiwa, samahani, na kuona unasoma kitabu cha nabii Isaya hapo, hivi unaelewa hayo maandiko unayoyasoma? Akasema, nitaelewaje mtu asiponielewesha? Nakumbuka wakati huo anasoma hicho kitabu, yani tayari ametoka kanisani Yerusalemu kwenda kusali, ibada imeahirishwa. Baada ya ibada kuahirishwa, amepanda gari lake anaondoka, na kwa kuwa ni mheshimiwa hawezi kuendesha mwenyewe, anaendeshwa. Kwa akasema, muda wangu nisiupoteze bure, lazima nichukue kitabu niwe nasoma. Akaanza kujisomea namna hii. Sasa Mungu ameshamuona huyu mtu kulingana na namna anavyojisumbuisha kumtafuta Mungu, maana yake kuna kitu ambacho anataka kiongezeke, kuna namna fulani ya daraja ambalo anataka alipande, lakini kwa njia hii hataweza. Namwagiza Filipo, nenda. Akaenda, alipofika pale akamwambia, mheshimiwa, naona usoma kitabu hapo cha Isaya, vipi unayaelewa hayo maandiko? Akasema, nitaelewaje mtu asiponielewesha? Naona tu mambo ya manyoa na Yesu si alikuja akafanyaje, hivi vitu vinanichanganya sana. Akasema tunaanzia hapo hapo sasa. Akaanza kusema, Yesu, hilo neno unalolisoma, huu ni mfano wa Yesu. Wakati Yesu anakuja hapa, wale walio wake walimkataa, na walipomkataa akaamua kugeukia kwa watu wengine. Na hii neema iko kwa kila mmoja, hata wewe leo ukikubali Yesu Kristo akabadilisha maisha yako akaingia, kuna kifaa cha pekee ambacho ni msaidizi. Biblia inasema kwamba yuko Roho wa Mungu ambaye awatiaye watu wake uzima. Anapoingia mtu kama anaonekana yuko namna fulani ya kuuguaugua, anasuasua, uzima unaingia ndani. Kwa hiyo huyu ukimkubali akaingia, yeye anayo nguvu na anao uwezo wa kukuelesha zaidi kuliko unavyoelewa sasa hivi. Akasema niko tayari. Akaelewa. Alivyoelewa akaongoza ya toba. Alivyomaliza akasema, sasa tumefika hapa kwenye mto, maji yale pale, ni nini kinanizuia nisibatizwe? Yeye mwenyewe baada ya kuelewa anaomba kubatizwa, manake apande hatua ya ngazi kutoka kwenye lile eneo lilokuwemo, manake uhai umeingia, Roho Mtakatifu ameingia, uwezo mpya umeingia. Kwa hiyo huyu mtu anaanza kukua sasa. Kwa hiyo anaanza kuona mambo mapya. Akaingia kwenye mto akambatiza. Afisa hakujali mimi ni waziri wa fedha, si ni mtu wa namna gani? Hapana, akaingia akateremka akabatizwa. Kilichomshangaza na kilichomfanya aelewe kwamba Mungu yupo ni pale alipomaliza kubatizwa akamwambia nenda na amani. Wakati anageuka nakuta mbatizaji hayupo. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ameshafika Azoto, anahubiri. Alienda kwa upepo wa kisulisuli, Roho Mtakatifu akamsafirisha. Wale watu wa kule wanasema, wale watu waliopindua ulimwengu huku nako wamefika tayari, jamaa ameshaanza kuchapa injili kule. Maana yake amekuwa, lakini ni mwanafunzi aliyeanza katika hatua fulani ndogo ya kutokuelewa, lakini kwa sababu alikuwa anatamani kuelewa na alijibidisha sana kutakuwa na uhai wa Kristo Yesu ambao unapoingia ndani, maana yake kunakuwa na afya njema.
Njema, manake mizizi naota kama vile mche ambavyo unavyoweza kumiminiwa maji au unavyoweza kupandwa alafu mvua ikanyesha, au mti ulio kando kando ya kijito cha maji ambao unaingia ndani na kuchota maji unakunywa, ukiangalia majani yake yanastawi, ukiangalia majani yake yanatoa hewa safi, watu pamoja na ndege wanafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama utakuwa mtu ambaye hautaki uhai wa Yesu ndani, we utakuwa kwazo la kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utakuwa umebeba ubinadamu ndani, na ule ubinadamu ndani utafanya ukosane na kila mtu, kwa sababu kila mtu atakayesimama hutamuelewa. Bwana asifiwe. Na kila atakachokiongea hakitakuwa cha kwako. Yaani we kazi yako utakuwa unasema, huyu amezingua leo huyu, lakini fulani yule namuelewa sana yule. Hapo ni penyewe. Alafu huyu anakaziaga sana. Wakisikia wanasema kwamba wakati ule wa Dani mipango mikakati. Sasa jamani tumkaribishe mtu wa mipango mikakati. Alafu udogo anazingua, anakazia. Unaona amenuka na madaftari yake anatishia tena kutusoma. Alafu udogo huyu anazingua sana huyu. Kwani mambo ya kanisani mbona wamefanya kama vile biashara, yani ni kama lazima sana. Yaani mtu hawezi kuingia tu kwa haraka, ingia kanisani akasali akaondoka. Yaani mpaka mtu amkomalie. Haya mambo kwa kweli. Ndio maana hatuendelei. Unajua wazungu wako tofauti sana na sisi. Ni watu wanafanya mambo yao very, yani simple, rahisi tu. Lakini mpaka tufike huko utakuwa umechukua muda sana. Afrika hamna kitu. Huyo yuko kwenye mlango nje, yani yeye ni wa mwisho kuingia mida ya saa 4 saa 5 wa kwanza. Yaani mhubiri ni kama ukisema kwamba sasa jamani nataka tusome andiko la mwisho. Unaona sasa huyu jamaa, yani pale silikuwa imetosha kabisa. Alafu nilikwambia unaona lile andiko alilosoma pale ndio ameharibu. Sasa angeishia pale pale alipokuwa ameishia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe unaishi mwilini na utahangaika sana na hakuna kitu utakachokipata. Lakini ukiwa na Kristo Yesu na ukawa hai, maana yake wewe utaendeshwa na uwepo wa Roho Mtakatifu. Mungu atakuwa juu yako na kila utakachokifanya kitaleta amani kwenye maisha yako. Mungu awabariki sana. Tusimame.